Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada hapa, namzungumzia mkongwe Lady Jaydee bana akiwa na ujauzito, na ni swala ambalo limekuwa likiwashangaza sana baadhi ya watu na kusema kwamba kweli Mungu ni mkubwa bana, kwa sababu Lady Jaydee ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakipambana sana kupata ujauzito, lakini imekuwa ngumu wakati wa ujana wake. Sasa anaelekea uzeeni. Kiukweli Mungu ametenda miujiza baada ya picha na video clip zikimuonesha mwanadada Lady Jaydee bana akiwa na ujauzito. Sasa kitendo cha Lady Jaydee bana kuwa na ujauzito kimezua gumzo kubwa sana kwa jamii, kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia muziki wa Lady Jaydee, lakini pia kimezua mijadala mingi sana kwa mashabiki wa mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu aka The Tanzania Sweetheart, kwa sababu Wema Abraham Sepetu bana ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiteseka muda mrefu sana bila kupata mtoto, na alizungumze mwenyewe wiki kadhaa zilizopita kutangaza kusema kwamba ameshakata tamaa kwa sababu amehangaika vya kutosha na imekuwa kama vile jitihada zake zimegonga mwamba, na kusema kwamba amemwachia Mungu kwa sababu anachoamini ni kwamba kazi ya Mungu huwa haina makosa na analolipanga Mungu siku zote huwa halina makosa. Kwa hiyo huenda Mungu hakutaka mwanadada Wema haweze kubeba ujauzito. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo alizungumza Wema ilionyesha namna gani ambavyo ameshachoka na ameinua mikono mbinguni kumwachia Mungu. Sasa mashabiki wa mwanadada Wema Abraham Sepetu aka The Tanzania Sweetheart bana, baada ya hizi picha pamoja na video clip kusambaa kwa jamii zikimuonyesha Lady Jaydee bana akiwa na ujauzito, kama vile wamerudi hivi kwa mwanadada Wema na kusema kwamba Wema shoga yetu, piga magoti umuombe Mungu kwa sababu Lady Jaydee naye pia alikuwa kama wewe na alishaamini ya kwamba hataweza tena kupata mtoto, kwa sababu tunaamini ya kwamba kwenye maisha ya mwanamke mwisho wa kupata mtoto mwanamke ni miaka ile 45 ambapo inatokea kitu kinaitwa menopause. Ikitokea menopause mwanamke hataweza tena kuzaa kwa sababu mayai tena hataweza kuzalishwa. Kwa hiyo mwanadada Lady Jaydee amezidi miaka 45, lakini Mungu mwema ametenda miujiza kwenye maisha ya Lady Jaydee, kwa sasa ni mjamzito. Kwa hiyo tunachokuomba shoga yetu ni kwamba piga goti umuombe Mungu, atakusaidia na wala usikate tamaa. Una miaka 37 kwa mujibu wewe mwenyewe ulizungumza kusema kwamba hiyo ndio miaka yako. Sasa miaka 37 mbona bado? Hebu tafuta mwanaume wa maana, kaa naye chini, mtengeneze maisha, lakini pia jaribu kuzunguka kwa baadhi ya wachungaji, lakini vile vile jaribu kwenda kwenye hospitali kubwa, huenda Mungu akatenda miujiza yako, huenda naye pia Lady Jaydee aliyafanya hayo Mungu akawa amemfunulia. Kwa hiyo pia nenda ukapata ushauri kwa Lady Jaydee. Kama mmekosana wewe na Lady Jaydee, basi ombaneni msamaha, umuulize Lady Jaydee nini ambacho amefanya mwenzio mpaka amefikia hapo, kuliko kukaa tu hivi hivi kuendelea kuteseka na kuumia ya kwamba upate mtoto. Tunafahamu ya kwamba ni namna gani ambavyo mwanamke ambaye hana uwezo wa kuzaa venye ambavyo anaumia akiona wanawake wenzie wana watoto. Mwenzio Aunty Ezekiel anakaribia kujifungua hivi karibuni, lakini pia Lulu na wengine wengi ambao wamefanya nao kazi kipindi hicho, wenzio wana watoto. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba hebu mwangukie Mungu wako, lakini pia nenda kwa Lady Jaydee aweze kukwambia nini ambacho yeye amefanya mpaka ameweza kubeba ujauzito. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumtaka hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu afanye hayo, huenda naye pia Mungu akamfunulia akapata ujauzito. Sasa kwa upande wa mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kama vile ameangusha machozi hivi kuona ya kwamba ameshakata tamaa, kuona ya kwamba Mungu amemtupa mkono, kuona ya kwamba wenzie wamepata ujauzito. Kwa mfano kama mwanadada Lady Jaydee amepata ujauzito wakati alikuwa akiteseka na hiyo shida kwa muda mrefu, kiukweli imekuwa ikimuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuonekana kwamba kama vile akidondosha machozi juu haya ambayo amekuwa yakimtokea kwa upande wake. Sasa kitendo cha mwanadada Wema Abraham Sepetu kudondosha machozi, bidada wa taifa Mange Kimambi bana, kama vile ameingilia kati ile swala kwa kuangua kicheko kusema ya kwamba wakati na kushauri usitoe ujauzito ulikuwa ukiniona ya kwamba kama vile mimi sina akili, kama vile mimi mpumbavu. Sasa leo hii majuto ni mjukuu yanakutokea hayo, unaanza kujuta. Itoshe tu kusema ya kwamba umetoa mimba nyingi ambazo kiukweli nilikuwa nikikwambia kwamba ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo hiki ambacho kinakutokea ni malipo, na usisahau ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Kwa hiyo endelea kutesekea malipo yako mpaka pale ambapo Mungu atakapokusamehe. Lakini nilishakushauri mara kadhaa ya kwamba ili uweze kupata ujauzito inabidi kwanza umwangukie mama yako, umuombe radhi, kwa sababu Wema bana haumsikizi mama yako, una laana ya mama yako mzazi, kwa sababu amekuwa akikushauri mara kadhaa, umekuwa hutaki hata kusikia nini ambacho mama anakuambia, na unasahau ya kwamba mama ni Mungu wa dunia. Lakini ukiachana hilo, umekuwa ukidharau sana watoto wa ndugu zako, umekuwa ukimthamini sana mbwa wako Manu, ukiona kwamba yeye ndio kila kitu, na mara kadhaa umekuwa ukimuona kwamba Manu ndiye mtoto wako. Sasa nini ambacho kinakutoa machozi hivi sasa? Kwa sababu wenzio hivi sasa tayari kama Lady Jaydee tayari anategemea mtoto na as soon as possible hata fly na moyo wake, kwa sababu jambo zuri kwa upande wa mwanamke ni kupata watoto bwana. Lakini ukiona mwanamke apate watoto, hilo sio jambo zuri kwa upande wake. Na wewe sio kama ulikuwa uwezi kupata mtoto, ila umetoa mimba nyingi, na nimekuwa nikikushauri mara kadhaa kwamba usitoe mimba ukawa unisikilize. Sasa leo hii unaanza kujuta, shoga yangu, endelea kuteseka kile ambacho umekuwa ukifurahia kipindi fulani. Kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi juu haya ambayo Wema hivi sasa anayapitia baada ya kuonekana kwamba kama vile amekuwa akiangusha machozi kuionea tamaa mimba ya mwanadada. Hapa namzungumzia Lady Jaydee kwa sababu naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakiteseka sana kutopata mtoto, lakini Mungu amemuonesha ukuu wake mwanadada Lady Jaydee, na mpaka hivi sasa bana kumbuka kuna picha na video clip zikisambaa zikimuonesha Lady Jaydee bana akiwa na ujauzito. Japokuwa mwanadada Wema Abraham Sepetu hakuzungumza kusema kwamba labda anaionea wivu ndoa ya amini eti ndoa anaonea wivu ujauzito wa mwanadada, hapa namzungumzia Lady Jaydee, hakuweka wazi hilo, lakini kwa haya ambayo ameonekana kwa upande wake dhahiri shahiri kwamba imeonyesha namna gani ambavyo amekuwa akiumia, kwa sababu yeye naye pia ni wale ambao amekuwa akipambania kile ambacho Lady Jaydee ambacho amekuwa akipambania kwa muda mrefu na mwenzie amekipata. Kwa hiyo kama vile amekuwa akitamani hivi naye pia apate mtoto, lakini kama vile imekuwa ngumu kwa upande wake. Ni jambo ambalo kikweli kwa trend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Freedom Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Unadhani kwamba Mungu aliyetenda miujiza kwa mwanadada Lady Jaydee ndio Mungu ambaye atatenda miujiza kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba unaamini kwamba iko siku moja Wema atapata ujauzito, au unahisi kwamba ndio yale ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba malipo ni hapa hapa duniani, Wema ametoa mimba nyingi, ni ngumu sana kupata ujauzito? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa pengine kana kuna trend ya Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.